Hii ni kutoka nchini Ivory Coast ambako michuano ya mataifa huru barani Afrika inaendelea kutimua vumbi nchini humo, na sasa ni katika ile raundi ya mwisho kabisa ili kuhitimisha hatua ya makundi na kuelekea hatua ya 16 bora. Ikumbuke kuwa timu ya taifa Tanzania inacheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya DR Congo mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco na mchezo wa pili kupata sare dhidi ya Zambia. Ni kujuze tu kuwa katika mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu ambaye ni kaimu mara baada ya kufukuzwa ama kufungiwa kwa michezo minane, kocha Adel Amrouche, Bwana Hemedi Morocco amesema kuwa kuelekea katika mchezo huo walisafiri kutoka katika mji mwingine ambao walikuwa, lakini sasa wamerejea na wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Anasema kuwa wamejiandaa vizuri na watakwenda kushambulia ili kupata magoli ama kupata ushindi katika mchezo dhidi ya DR Congo. Kwa upande wake nahodha wa kikosi hicho Mbwana Ally Samatta, yeye anasema mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya Zambia Chipolopolo hali haikuwa nzuri, baadhi ya wachezaji hawakuwa vizuri kisaikolojia, lakini anasisitiza kuwa wanazidi kuwekana sawa na kushauriana ili kuwa na morali ama mwamko mzuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Congo, na anaahidi kuwa watapata ushindi dhidi ya Congo na kufuzu katika hatua ya 16 bora. Ikumbuke kuwa hadi sasa Morocco anaongoza kundi hilo akiwa na alama zake 4 mara baada ya kushinda dhidi ya Tanzania na kupata sare dhidi ya DRC Congo. Wakati huo chini ya Morocco yupo Congo ambaye naye ana alama 2 mara baada ya kutoa sare michezo yake yote miwili dhidi ya Morocco goli 1-1, lakini pia dhidi ya Zambia Chipolopolo kwa goli 1-1. Hivyo hivyo Zambia naye anazo alama zake 2, sare ya kwanza dhidi ya Congo 1-1, sare ya pili dhidi ya Tanzania Taifa Stars, huku sisi tukiburuza mkia chini tukiwa na alama 1. Hivyo kama Tanzania itashinda mchezo wake itakuwa na alama 4, huku ikimwombea mabaya Zambia apoteze dhidi ya Morocco ili Morocco na Tanzania iweze kufuzu. Na hata kama ikitokea Tanzania ikashinda itakuwa na alama 4, hata kama Zambia ikishinda itakuwa na alama 5. Hivyo Zambia atapita, lakini Tanzania anaweza kupita kama best loser. Endelea kusalia hapa hapa, like, comment, share, lakini pia usisahau kusubscribe.